Habari yako mwana SnS, ni matumaini yangu unaendelea vizuri. Karibu tena kwenye Fix You with Kamrin kwenye episodi nyingine ya moto sana hii. Tunaweza tukakanyaga vidole vya watu, lakini si kwa makusudi, ni yote ni kwa mazuri. Lakini tutazungumzia changamoto za malezi ya mzazi mmoja kwa maana ya single parenting. Na niko na Pastor Deogratias Sukambi, yuko hapa kwa ajili ya kutufunza hii mada, na nimemuomba aiongelee kwa wazi sana. Manake mtu usipojua tatizo liko wapi, maana yake tutashindwa kutatua hilo tatizo. Kwa hiyo niko naye hapa, huyu ni mchambuzi wa mahusiano na ana vyeo vingine ambavyo atakuja kuvitamka. Ila mimi najua ni mchambuzi wa mahusiano, ni mwandishi wa vitabu, ni mbeba maono wa family gathering, na ni mchungaji pia.
Yeah, ni mchungaji. Yeah, hilo posi kusahau Irene.
Si ndio maana nimesema
Unataka mpaka uanze kutoa fungu la 10 kwangu ndio uamini?
hapana, si ndio maana nimesema pastor.
Lakini unanifahamu, yani unajua title zangu almost zote. Labda pengine ulisahau ile ya kwamba mimi ni mume na baba.
Hiyo sasa unasema mwenyewe.
Sio yenye. Basi ushamaliza actually, ushamaliza. Yeah.
Kwa hiyo karibu sana.
Asante sana Irene.
Na wana SnS nafikiri wamekumisi sana.
Yeah, habari zenu wana SnS. Nami nimewamiss pia.
Haya, Pastor Deogratias Sukambi, leo nimekuleta kwenye hii mada. Ni kuna wimbi kubwa sasa hivi. Ni eneo ambalo lina changamoto, na nimezungumza na walimu shuleni wawili watatu, wanasema wanafunzi wengi ukizungumza nao wenye changamoto wengi au wenye tabia fulani fulani, wengi ukija kuangalia unakuta ni single parenting. Ndo mzizi unakuwa unasababisha yote haya. Kwa kabla hatujafika huko, natamani utudadavulie kwanza malezi ni nini?
Okay. Malezi kwa niseme labda kwa tafasiri ambayo sio rasmi sana. Malezi ni mchakato wa kumwandaa mtoto kuweza kuishi maisha yake mbali na mzazi. Jinsi ambavyo mzazi anamwandaa mtoto kuweza kuishi maisha akiwa mbali na huyu mzazi katika kipindi ambacho mtoto huyu hayuko tena katika miliki na utawala wa mzazi. Kile kinachofanyika ili kumwandaa huyu mtoto kwa ajili ya kipindi ndicho tunaita malezi. Na malezi mazuri au mabaya huwa yanapimwa pale mtoto anapokuwa mbali na wazazi. Kwa maana ya kwamba huwezi ukasema umemlea mtoto wako vizuri au vibaya for as long bado yupo kwenye miliki yako. Akianza kutoka, yale maamuzi anayoyafanya akiwa mbali na wewe, watu wanaoji attach nao akiwa mbali na wewe, matukio ambayo anayafanya akiwa mbali na wewe, huwa ndio yanapima kuona ulimlea vema ama vibaya. Na ndio maana wazazi wengi huwa wanaweza wakajisifu kwamba alimlea mtoto wake vizuri until mtoto anapokuwa na maisha yake, ndio anaanza kuona mtoto wangu kama simjui hivi. Yes, it is true. Na wazazi wengi huwa ukiwaambia ulimlea mtoto wako vibaya anakataa. Lakini naambia no, tunajuaje kama ulimlea vibaya? Ni kwa sababu ya pattern ya maamuzi anayoyafanya mtoto wako akiwa mbali na utawala wako. Kwa hiyo kimsingi, ili uwe mzazi bora, angalia unamwandaaje mtoto kuishi mbali na utawala wako. Ukiona akiwa mbali unaogopa. Ukiona akiwa mbali huamini maamuzi yake. Ukiona mtoto wako akiwa mbali anafanya maamuzi ambayo sio sahihi, basi itoshe kwamba hukufanya kazi nzuri ya kumlea mtoto.
Kwa maana hiyo, kwa malezi unamtengenezea mtoto mitazamo, some sort of patterns.
Mitazamo, fikra, uwezo wa kuchagua vitu sahihi au watu sahihi wa kujihusisha nao, uwezo wa kujilinda dhidi ya ushawishi mbaya wa kimazingira. Hivyo vyote ndio vinatengeneza dhana nzima ya malezi.
Alright.
Yeah.
Mimi sina shaka na wewe mwana SnS, naamini sababu za single parenting nyingi zinajulikana. Kuna divorce, mimba za utotoni, kuna kifo cha mzazi mmoja, kuna wazazi vivuli, Una baba ndani lakini actually
Lakini hajui kama atakiwa kuwa baba.
ni kama yuko peke yake.
Yeah.
Kuna wale wanaokimbia, kuna wale ambao anajikuta kwenye saka, amebakwa labda, inabidi akajikuta ameconceive.
Yeah.
Hizo zote mimi sizitaki. Mimi nataka Sukambi utuambie kuna wimbi la wadada sasa hivi. Hawa wadada hawa ni wadada wenye uwezo kifedha, kiuchumi wamepiga hatua sana. Na unakuta hajawa na mahusiano ya ndoa rasmi. Kwa yeye anachosema anatafuta mbegu. Anatafuta mbegu, alafu anamwambia mkaka, bana sikiliza, mimi wewe nipe mbegu, mengine niachie. Ikiwezekana hata upotee, ila wewe niachie mtoto. Kwa hiyo wanachotafuta ni mtoto.
Yeah.
Lakini huyu kaka hataki hata hawe involved kwenye hayo maisha ya mtoto ambaye atapatikana. Kwa hiyo labda wewe, kwa sababu wewe ndo mtaalam, utuambie kwanza nini kinasababisha huyu mtu kwanza kufikiri namna hiyo, kufikiri kwamba na nimtafute mtu anipe mbegu nipate mtoto and then basi.
Yeah. Well, tunachokiona hapo Irene ni mgongano wa mambo mawili. La kwanza ni asili ya mwanamke, na jambo la pili ni fabrication, ni namna ambavyo wanawake wa the modern women wa nyakati hizi wamekuwa fabricated in a way of thinking, katika namna ya kufikiri. Sasa kuiweka hii katika namna ambayo msikilizaji mtazamaji ataielewa, cha kwanza ni kwamba lazima tujue wanawake wote ni relationship oriented, ni viumbe ambao ili kwamba awe inspired, ahamasike kufanya vitu vikubwa, huwa anatafuta kiumbe fulani ambacho atakipenda na kitampenda, alafu ile nguvu anayofanya biashara, kazi, ndoto zake zote anazidedicate kwa hiki kiumbe ambacho anaamini kwamba kinampenda na yeye anakipenda na vitu kama hivyo. Kwa maana ya kwamba mahusiano mazuri anayokuwa nayo mwanamke na mtu fulani ambaye anamjali na kumpenda ndio huwa inamhamasisha huyu mwanamke kwa ajili ya kufanya mambo makubwa, tofauti na wanaume ambao sisi huwa tunaweza tukatengeneza lengo fulani na lile lengo likanifanya nikawa inspired kufanya mambo makubwa. Lakini cha pili ni kwamba hawa wanawake sasa ambao kwa asili yao ni relationship oriented, ambao wanahitaji mtu wa kumpenda na kumjali ili amhamasishe kufanya hayo mambo makubwa, wanafanya mambo makubwa ambayo yanawafanya wapoteze ile hali ya kutaka kumilikiwa au kuwa chini ya mamlaka. Sasa ili apate mtoto anahitaji mwanaume, ili kwamba mtoto huyu awe salama anahitaji baba na mama wawe pamoja katika ndoa, na ili kwamba ndoa iwe ndoa, mwanamke inabidi awe chini ya mwanaume, chini ya mamlaka na miliki ya mwanaume. Lakini huyu mwanamke kwa sababu ya hiyo inspiration na ndoto kubwa na uwezo mkubwa aliojengewa, hajisikii kama anahitaji mtu wa kummiliki. Umeona balaa linapokuja. Kwa hiyo wanawake hawa ni watu ambao wamepoteza ile shauku ya asili ya kutaka kumilikiwa na wanaume, wanataka wao wamiliki vitu ambavyo watasema ni vya kwao, lakini at the same time wanatafuta kichochezi cha kumfanya awe na hamasa ya kufanya vitu vikubwa. Kwa hiyo anaona okay, nitafute mwanaume ambaye sitakuwa chini ya mamlaka yake, sitakuwa chini ya miliki yake, atanipa mtoto, alafu nenda zako, pita hivi. Alafu huyu mtoto nitamtumia kama ndio sehemu ambayo inanipa inspiration ya kuachieve big. Na hapa ndio tumezalisha sasa wimbi kubwa la wanawake ambao hataki kuwa chini ya mwanaume, lakini anataka mtoto kwa ajili ya kuhakikisha kwamba angalau akiamka asubuhi anakuwa busy na anaona kwamba yes, I do this for my kid. Sasa hii kuuawa shauku ya wanawake kumilikiwa na wanaume ndiyo ambayo imeleta kitendawili kigumu kinachoitwa single mothers. Though tunazungumzia kuhusu single parenting, lakini ukweli ni kwamba single parenting ya single father ni chache sana kuliko single mother. Na ni kwa nini ipo hivyo? Kwa sababu kwa wanaume ni rahisi sana Tupilia mbali mtoto akaendelea na mambo yake, asema yeye kaa na mama yako, I don't care about that, kwa sababu sisi tuna hiyo hali ya tunaweza kusema kama na kaubinafsi fulani ya kwamba for as long nina malengo yangu na naona huyu mtoto ananikeep busy kiasi kwamba siwezi kuachieve malengo yangu, ni bora nimtafutie mahali akakae huko, mimi nifanye mambo yangu ya msingi. Ndio maana hatuoni single father nyingi, tunaona single mother, kwa sababu kwa single mother wanamhitaji mtoto kupata inspiration. Kwa mwanaume hahitaji mtoto, anahitaji mipango yake na ndoto zake. Tuna mtoto akianza kumchelewesha anampeleka kwa bibi yake.
Pembeni. Wow. Kwa hiyo umezungumzia swala la modern women.
Yeah.
Hawa modern women wewe ni wapi? Na au yani wa sasa wakoje na wa zamani walikuwaje?
Irene, vitu vingine kuvitaja hapo unaweza ukaleta sintofahamu nyingi sana. Lakini kuna a paradigm shift kubwa sana imetokea recently. Miaka 20 iliyopita tumekuwa na harakati nyingi sana mpaka kufikia hapa ya kumwezesha mwanamke, na kweli tumefanikiwa kumwezesha kwa kiwango kikubwa sana. Though wakati mwingine huwa najaribu kujiuliza, hivi ukomo wa kumwezesha mwanamke unaishia wapi? Maanake tulianzia na wanawake ambao hata fursa ya kwenda shule hawana. Sasa hivi tuna wanawake wenye PhD na bado tunasema tunawawezesha. I'm not so sure tunatakiwa kukomea wapi. Lakini ukweli ni kwamba mwanamke ambaye amewezeshwa, amekuwa empowered, athari za muda mrefu za kumempower mwanamke ni kwamba anapoteza ile natural kale katabia kaasili cha kufurahia kuwa chini ya miliki fulani. Yani na yeye, kwa sababu empowerment inamfanya mwanamke atamani naye kumiliki. Sio kitu kibaya. Lakini sasa hivi tension iliyoko kwenye mahusiano mengi, mimi nina gari na mimi nina gari langu, mimi nina nyumba na mimi nina nyumba yangu, mimi nina kazi na mimi nina kazi yangu, mimi nina bosi na mimi nina bosi wangu, mimi na hiki na nini. Ndio tension tulizonazo sasa hivi, kwamba wanawake nao wamekuwa na hii desire kwamba this is my thing. Zamani ilikuwa mwanaume awe na vitu vyake, hivi vitu automatically vitakuwa vya mke wake, kwa sababu ndio hata sheria ya ndoa inasema hivyo, right? Lakini kwa sasa hivi kwa wanawake ukijaribu kuangalia, the struggle is nataka kuwa na kitu changu. Kwa nini imekuwa hivyo? Ni kwa sababu wamekuwa empowered, wametengenezewa fikra ya kwamba you need to own your own things. Sasa inaweza isionekane mbaya mpaka sasa hivi tunapoona athari zake, kwamba sasa kwa sababu ana kila kitu chake na amejitosheleza, why would I need a man? Ni mwanaume wa nini sasa? Yani I can get everything. Na hata kama nina mahitaji ya kihisia naweza nikampata mtu nikamlipa akayatimiza. Na
Lakini nimekutana na wanawake ambao literally wana kila kitu, lakini wanasema ni kama wanaume wanawakimbia.
yeah. Yeah. Mm-hmm.
Yani ni
Ni kama wanawaogopa. Yeah, it's true.
wanawaogopa.
Tunawaogopa kwa sababu wanaume tulivyo tupo kama hii glasi ya maji ilivyo. Kama hakuna sehemu ya kumiminia maji, then sioni kama hiyo sehemu inahitajika. In order for mwanamume kuwa na confidence kwa mwanamke, lazima mwanamke awe kama empty glass, haina maji, ili kwamba mimi nikija na vitu vyangu niweke hapo. Sasa kama nakutana na mwanamke ambaye yupo full, yani kashajaa kila mahali, sasa nafasi yangu mimi kama mwanaume ni wapi? Kwa hiyo automatically company kivipi?
Kumpa company.
Manhood yangu inategemea uwezo wangu wa kupua something kwenye maisha yake. Ana elimu, ana akili, ana pesa, ana connection, ana everything. So where na exercise vipi wanaume wangu?
I mean, hiyo haiaffect wanaume wako
Ina affect, Irene. Ina affect, na naongea kama mtaalamu wa saikolojia ya wanaume, ina affect vibaya mno. The moment mwanamume anapokosa chochote cha kuadd kwenye maisha yako, you are in trouble. Kwa sababu atakuwa ana struggle kupita kiasi namna gani.
emotional.
Na sasa hizo emotions zenyewe ni unazionyeshaje kama hauna uhitaji? Kwani emotion tunazionyeshaje, Irene? Uhitaji wako ndio unafanya nione kwamba unanihitaji, si ndio?
Exactly.
Uhitaji wako unafanya ni kuone unanihitaji. Literally huna huo uhitaji. Unapo appear mbele yangu, it's like unanihitaji kwa ajili ya okay, to give each other company, vitu kama hivyo. Lakini nikijaribu kuangalia kama nina chochote cha kuweka kwako, najikuta napata shida namna ya kuweka, kwa sababu everything imekuwa full. Sasa inawezekana mwanaume asionyeshe hiyo, lakini psychologically ikaendelea kumtafuna kwamba okay, wapi ninaweza kuonyesha nafasi yangu kwenye maisha ya huyu mwanamke. Sasa hatupaswi kuichukulia hii kama kuna mtu wa kumlaumu. No, hatuwalaumu wanawake na wala hatupaswi kuwalaumu wanaume. It's just nature and you cannot fight nature.
Wewe una misimamo yako bana.
Kuna siku nitafukuzwa kwenye kipindi nisiwe na kuja.
Hata ufanye nini, yani mtu akutengui ndugu yangu. Sasa turudi kwenye mada ya leo kabla sijaenda kwingine kabisa.
Yeah.
Natamani uzungumze kwanza kwa upande wa patterns, mitazamo inayotengenezwa kwa mtoto wote wote, wa kike na wa kiume.
Yeah.
Wa kike akilelewa na baba pekee anakuwaje? Na anakuwaje kwamba katika mitazamo yake na mpaka akija kuwa labda mke wa mtu au vile anavyohusiana na watu wanaomzunguka.
Yeah.
Alafu na mwanaume anayelelewa na mwanamke peke yake anakuwa vipi? Yaani lazima there is a way wana behave hawa watu.
Wanakuwa. Yeah, it's true. It's very true. Na hilo ni swali ambalo ni swali zuri sana. Wanaume kwa asili, sisi wanaume kwa asili tunazaliwa tukiwa ni logical being. Tunatumia zaidi akili kuliko hisia. Wanaume kwa asili tumeumbwa hivyo kwamba tunatumia zaidi akili kuliko hisia. Akili linatakiwa zitumike zaidi kuliko hisia. Na kwa wanawake ni tofauti, inatakiwa hisia zitumike zaidi kuliko akili, kwa sababu the more unavyozidi kutumia akili unaenda mbali na wanamke wako na unakuwa kama una adapt masculinity, ule ukomavu wa kiume. Sasa mama na baba wanapewa taski fulani kwenye maisha ya mtoto. Mungu alipotengeneza baba na mama kulea mtoto, alitengeneza in a way ambayo hawa wawili wana taski fulani very exclusive kwenye maisha ya mtoto. Kwa nini? Kwa sababu mtoto wa kike mfano anazaliwa natural akiwa yeye ni emotional being, anakuwa na hisia zaidi. Mtoto wa kike anamuhitaji baba ili kwamba baba amfundishe namna ya kutumia akili.
Akili.
Ndio maana watoto wa kike wakizaliwa mara nyingi wanapokuwa wanakuwaga na attachment kubwa na baba kuliko mama.
Exactly.
Akiwa na mama wanavurugana kwa sababu wote ni emotional beings. Kwa hiyo watakuwa kuna mahali ni kama wana repel, kwa sababu like churches zina repel. Lakini baba na mtoto wa kike wanakuwa na attachment kwa sababu ni positive na negative. Lakini baba anakuwa na jukumu la kumexpose mtoto wa kike kwenye kupractice namna ya kutumia akili. Kwa hiyo baba anamfundisha kutumia akili, mama anakuwa anaregulate baba asimtoe kabisa mtoto wa kike kutumia akili sana akapuuzia hisia.
Wow.
Kwa hiyo mama anakuwa ana regulate kwamba wakati unamtrain kutumia akili tumkumbushe kwamba kuna hisia, kwa sababu hisia ndio zinampatia mtoto uwezo wa kurelate na watu na kuwajali na kuwaonea huruma na vitu kama hivyo. Lakini akili inamfanya mtoto awe na uwezo wa kuchagua nani wa kuhusiana naye, namna ya kupenda, namna ya kutenga muda kwa ajili ya maisha yangu na all sort of things. Kwa baba ana balance kwenye eneo la kumfundisha akili, mama anatengeneza regulation. Mtoto wa kiume the same, anapozaliwa anakuwa logical. Automatically anazaliwa akiwa na hiyo part ya logic. Kwa hiyo anamuhitaji mama kumtrain namna ya kutumia hisia. Kwa hiyo ndio maana watoto wa kiume huwa wanakuwa na attachment kubwa na mama zao. Kwa nini? Kwa sababu mama anakuwa na task ya kumfundisha mtoto wa kiume how to use emotional part ili aweze kuhusiana na wengine, kuwajali wengine, kuwaonea huruma wengine na vitu kama hivyo. Na wakati mama anafanya hili jukumu la kubuild uwezo wa mtoto kutumia hisia, baba ana regulate kwamba mama usimtoe kwenye reli kabisa huyo. Yaani huyo inatakiwa atumie hisia lakini akili zake zisipotezwe, kwa sababu aliumbwa kuhakikisha kwamba anatengeneza hiyo balance. Sasa inapotokea mmoja kati ya hao wazazi akawa hayupo, babang, picha linaanzia hapo.
Picha linaanza.
Kwamba huyu mtoto wa kiume ambaye analelewa na mama peke yake, nini kinatokea? Eneo lake la akili linauawa, anakuwa emotional. Tunakutana na wanaume ambao anajua kujali, anajua yaani so caring, anajua mahaba, anajua nini, utaletewa maua, keki, nini. Yaani ni mtu fulani hivi very romantic, lakini reasoning ya kucontrol hizi hisia hana. Matokeo yake ni kwamba anajikuta ni mtu fulani ambaye anayumbishwa kwenye maisha kwa sababu akili zake hakufundishwa kuzitumia. Mama alifanya kazi nzuri ya kubuild eneo la hisia, alafu la akili likakosa namna ya kuwa build up.
Na ndio hawa tunakuta mtoto ana hasira, ana reaction za ajabu, anaweza akafanya matukio ya ajabu. Kwa nini? Maana yake ni kwamba akili ya kuweza kucontrol hizi emotions zisilete madhara zinakuwa hazipo.
Kwa hiyo hiyo exchange ya kutumia akili kati ya baba na mtoto inatokea natural.
Inatokea natural kwa sababu baba, sisi jinsi tulivyo, nikikaa na mtoto automatically tu nitamburuza kutumia akili zaidi, kwa sababu that's the way I am. Sitamruhusu kuwa na kudekadeka, sitamruhusu juu kujibebisha, sitaruhusu kufanyaje.
Oh yeah.
No, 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 no. Just do it. Sasa wakati nafanya hivyo inabidi awe na sehemu ya kupumulia, ndo anaenda kwa mama. The same ukikutana na mtoto ambaye amelelewa na baba peke yake, huwa wanakuaga na wanatumia akili nyingi, hisia zinakaa pembeni, hata kama ni mwanamke. Unakuta kuna mwanamke mwingine yani anatumia akili mpaka unajiuliza huyu ni mwanamke au mwanaume. Kumbe ni athari za kujiatachi sana na baba. Mama hakupata nafasi ya kuregulate, kumuonyesha kwamba there is another side of this.
Najijuaje kama natumia akili as a woman?
Kama ujijui kama unatumia akili, then utakuwa una tatizo, kwa sababu jaribu kuangalia uwezo wako wa kukubali kuhamishwa msimamo wako. Jaribu kuangalia uwezo wako wa kukubali kukaa chini na kucompromise mambo yako, na jaribu kuangalia uwezekano wa wewe kubebwa na company ya wengine. Jaribu kuangalia uwezo wako wa kufit in, yani uwe kama wengine. Ukiona ni mwepesi kufit in, kubebwa bebwa, kuna misimamo, hiyo ni wazi ya kwamba you are emotional.
Opposite unatumia akili.
Umeelewa? Ukiwa unatumia sana akili, huwa ni mtu fulani ambaye anajipangia mambo yake, huwezi kumpangia mambo yako. Na akisema hapana hapana, wala hajisikii vibaya. Yani sawa, tumekwazika, fresh, haina shida. Yani unakuwa very insensitive. Yani haina shida. Yani umeniumiza, sawa tu. Sasa nimekuumiza, it's fine. Haina shida.
Oh my God.
Yani it's okay. Umekutana na watu wa hivyo ambao like I don't care.
No, so I know one.
Yani
Namjua.
mimi sina tatizo. Yani wewe ukikwazika kwa sababu ya maamuzi yangu niliyoyachukua, yani that's your problem, man. Haina shida. Ni watu fulani ambao unaweza ukahisi hawapendagi, hawajaligi, ni watu fulani hivyo ambao unaweza ukahisi they are very cold, ila sio watu wabaya. Sizungumzii mtu ambaye ni mnyanyasaji, ni mkatili, kwamba anaweza akakupiga afu asijali. No, nazungumza tu mtu ambaye huwezi kumburuza unavyotaka wewe. Yani unipeleke kwenye mambo yako unavyotaka. Ni kwamba tu mimi ndio nimeamua hivyo. It's got nothing to do with you. Like sitakugusa, sitakufanyaje, sitakuburuza na kuachia maisha yako, ila niachie maisha yangu. And it's fine.
Sasa hiyo inakuja kumwathiri vipi kwenye I mean, anawezaje sasa akatoka kwenye kutumia akili akamix kidogo na kahisia kama ndio hiyo impact imeshatokea?
In fact, mtoto ambaye anatumia akili nyingi sana yupo kwenye hatari ya kupata msongo mawazo katika maisha. Lakini mtoto ambaye yuko na anatumia hisia nyingi sana yupo kwenye hatari pia ya kuwaumiza watu wengine na kuumizwa sana yeye in the near future. Ndio tatizo. Watu ambao wanatumia sana akili nyingi huwa wanaishia kuwa lonely, kwa sababu huwa wanafikaga wakati wanaona like sihitaji mtu yoyote, like I can do it my own self, yani naweza nikaishi maisha yangu, and so it's fine. Kwa hiyo ni watu fulani ambao huwa hawawezi kukeep mahusiano, ila ni watu ambao ni wazuri sana kwenye kuchagua watu wa kuhusiana nao. Yani ana uwezo wa kukuchuja, yani akakudigest, akakudissect, mpaka akufanye kuwa rafiki, maanake amejiridhisha kwamba yeah, you can. La shida yao hawawezi kukeep mahusiano. Yani zile mishemishe zile za hai, umeamkaje, hai niko poa, mshikaji, hawawezi. Yani ni watu fulani hivi ambao wao bwana, haya, come on man. Yani wewe umpursue yeye, na usipompasue it's fine. Na yeye unaweza ukakaa mwaka mzima mjawasiliana, siku mnawasiliana yuko peace, as if mko mnawasiliana like uko very fresh, tuko poa. Yani unaanza kujiuliza huyu jamaa akili yake vipi huyu? Yani
Kwa hiyo sasa hiyo bado sijaelewa nawezaje kuweka kuondoa akili kidogo nikaweka kutumia hisia kidogo.
Unajua Irene, mtu anayetumia akili zaidi ni mtu salama zaidi kwenye ulimwengu kuliko mtu anayetumia hisia zaidi. Na kama pengine tungekuwa na watu ambao wanatumia zaidi akili kuliko hisia, tungekuwa na ulimwengu ambao ungekuwa na maendeleo makubwa sana, though ungekuwa ulimwengu fulani hivi ambao tungekuwa hatuna familia nzuri sana. Yaani kwa sababu ni watu fulani ambao wakiwa focused na mambo yao, ni ngumu sana kumtoa kwenye kile ambacho anafikiria kukifanya. Kwa hiyo mimi huwa nasema ni bora uwe mtu ambaye unatumia akili zaidi kuliko hisia, kuliko mtu ambaye unatumia hisia zaidi kuliko akili, kwa sababu unapotumia hisia zaidi kuliko akili unajiweka kwenye hatari ya kufanya matukio ambayo yanaweza yakawa na madhara kwako na watu wengine pia. Na mtu ambaye anatumia zaidi akili ni rahisi sana kumadjust kutumia hisia at some point kuliko mtu ambaye anatumia zaidi hisia kumadjust kutumia akili. Alright? Project ya kumtoa mtu kwenye kutumia akili kumpeleka kutumia hisia ni rahisi kuliko project ya kumtoa mtu kutoka kwenye kutumia hisia kwenda kutumia akili. Kwa kusema hivyo, maana yake project ya kuwasaidia watoto waliolelewa na baba peke yao huwa ni rahisi kuliko project ya kuwasaidia watoto waliolelewa na mama peke yao. Recent kuna tafiti imefanyika Marekani, imeonekana asilimia kubwa ya watu walioko magerezani walilelewa na mama peke yao. Na this is ni kitu cha kuhuzunisha na kusikitisha, lakini ukweli kuna uhusiano mkubwa sana baina ya kiwango cha ongezeko la matukio au kwa maana ya ongezeko la uhalifu na swala la single mother, to be specific, sio single father, no, single mother na swala la uhalifu vina uhusiano mkubwa sana, kwa sababu mtu ambaye anakuwa emotional ni rahisi sana kufanya matukio ambayo yanaweza yakaleta shida kwenye jamii. Sasa swala lako la msingi lilikuwa unawezaje kuadd kihisia kidogo kwenye akili ambazo unazo. Na unaposema hivyo maana yake unazungumzia mtu ambaye anahisi kwamba ana tatizo, sasa anataka kuona kama anawezekana akapunguza tatizo lake kidogo kwa sehemu fulani. Alright. It's simple. Kuweza kuadd hisia kwenye akili ulizonazo au mtu alizonazo inahitaji tu wewe uwaelewe watu na kuweza kujishusha kwenye level yao, na hata kama wanafanya vituko ukawa tayari kuvumilia tu kwamba it's okay, it's fine, haina shida. Kwa sababu kinachosababisha pengine mtu anayekuwa anatumia akili nyingi sana kuonekana ni mtu ajabu is the fact ya kwamba hupo tayari kujichanganya kwenye ujinga wa watu. Kwa hiyo una choose kusema like, sijali mtakachoweza kujisikia. Lakini ukiwa tu tayari kuwaelewa watu na kusema kwamba naweza nika sacrifice kidogo na nika pay attention kwenye mambo yao, hata kama naona kwangu mimi hayana umaana, of course kwa tafasiri yako yanakuwa hayana umaana, inatosha kukupatia hiyo space ya kusema okay, let me be a little emotional na kuweza kumwachia mtu nafasi ya kuweza kuwa na mimi katika namna ambayo ni ya kawaida kabisa. Sasa mtu anayetumia akili, Irene, huwa ni rahisi sana kuwaelewa watu kuliko mtu anayetumia hisia. Mara nyingi sana mtu anayetumia hisia huwa wanakuwa na tendency ya kutaka kueleweka zaidi kuliko kuwaelewa watu wengine. Watu wanaotumia akili huwa wana tendency ya kwamba anakuelewa na anakuachia mambo yako. Nimekuelewa na it's fine. Na nakaa mbali na wewe na it's very okay. Mtu anayetumia hisia huwa anatumia nguvu kubwa sana watu wawaelewe. Kwa hiyo kimsingi mimi mtu ambaye anafikiri kwamba ana akili nyingi na anatamani kutumia hisia huwa naona kwamba ni rahisi sana, kwa sababu it's all about understanding people and adjusting yourself accordingly.
Alright.
Yeah.
Kwa hiyo tuzungumze na mwanamke mjane.
Yeah.
Amejikuta mume wake amefariki, ana watoto.
Yeah.
Huyu mwanamke natamani umpe wazo zuri la namna ya kufanya ili kuweza kufeel ile gap ya father figure ambayo ina miss.
Yeah. Pengine sio mwanamke mjane tu, kuna wale wanawake ambao wamekutana na mwanamume ambaye ni mwenda wazimu.
Hata baba. Exactly.
Ya, unaona kabisa kwamba mtoto akikua kwenye mazingira hayo ya baba wa namna kama hiyo ni hatari zaidi kuliko hata akikua akiwa hana huyo baba, kwa sababu baba anaweza akahatarisha maisha ya mama na ya mtoto pia, kwa sababu ya tatizo lake la kisaikolojia ambalo linamsumbua. Kwa hiyo ninadhani kuna tusizungumzie wale ambao wamejikuta katika mazingira ambayo single parenting kwao sio option, ni lazima, yani imebidi iwe hivyo, si kwa sababu yeye amesababisha iwe hivyo, lakini kwa sababu mazingira yamesababisha iwe hivyo. Cha kwanza cha muhimu kuelewa ni kwamba mtoto yeyote ambaye analelewa na mzazi mmoja, hatuwezi tukakwepa ukweli ya kwamba atakuwa na dosari za kihaiba. Tutadanganyana tukisema kwamba unaweza ukamraise mtoto peke yako na akawa 100% yuko sawa sawa.
Sawa sawa.
Itakuwa ni uongo ambao utakuja kunilaumu baadaye.
Okay? Kwa hiyo lazima tukubaliane na ukweli ya kwamba whether ni baba amefariki au baba ametelekeza familia au sababu nyingine yoyote, mtoto akishakosa upande mmoja wa malezi, kwa vyovyote vile lazima tuhesabu kutakuwa na dosari fulani. Sasa labda cha msingi ni kuelewa kwamba huyu mtoto atakuwa na hizo dosari na kuona namna gani tutatafuta namna ya kucompensate ili kupunguza hizi athari za hizo dosari. Ambacho cha kwanza unachoweza kukifanya ni kuelewa kwamba unapokuwa peke yako mzazi, maana yake inabidi ucheze miguu yote miwili. Kuna wakati mwingine uhakikishe ya kwamba unamtrain mtoto kutumia akili zaidi na kuzikana hisia. Kuna wakati umwache mtoto atumie hisia zaidi aikane akili, na hii sio jambo rahisi kwa sababu inabidi wewe ufanye kazi ambayo kimsingi hukutengenezwa kwa asili kuifanya. Nao inapaswa iwe kazi ya maarifa, sio kazi ya nature yako. Jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, swala sio baba mzazi au mama mzazi. Swala ni haiba ya ubaba au haiba ya umama ambayo inawezekana sio mzazi kwa maana ya kumzaa, biological parent, lakini unakuwa na huyu mwanaume ambaye anaweza huyu mtoto akawa exposed to, akawekwa karibu naye ili kwamba angalau aweze kupata hiyo exposure ya conversation ya kiume inakuwaje na conversation ya kike inakuwaje na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama unaweza ukapata mwanaume ambaye not necessarily awe mume wako au not necessarily awe mke wako, ambaye anaweza akaspend time na huyu mtoto wako, inaweza ikamsaidia kupunguza athari huyu mtoto. Sasa ni mpaka upate mtu ambaye utamwamini, otherwise usije ukamchukua mtoto wako kumpeleka kwa mtu baki, baadaye akaleta athari zaidi kuliko zile ambazo ulitamani kuzitatua. Kwa hiyo in case ikitokea kwamba umepata mtu ambaye unaweza ukamwamini, ni nzuri kufanya hivyo. Lakini hapa nitoe angalizo. Kuna wanawake ambao wana kwa sababu ya hii kutaka kutafuta a father figure kwa mtoto wake ambaye atapunguza athari za huyu mtoto kutokuwa na baba yake aliyemzaa, wanajikutaga wanatafuta mwanaume ambaye anampenda mtoto wake, na wanahisi kwa sababu anampenda mtoto wake anaweza akampenda na yeye. Kwa hiyo ili kwamba uwe mme wangu inabidi umpende mwanangu. That's a lie. Anaweza akampenda mwanao na asikupende wewe. Na trust me, the more unapozidi kuwa na tension baina yako wewe na yeye kwa sababu ya kushindwa kupendwa na huyu mwanaume, atashindwa pia kumpenda mtoto wako. Lakini kuna wanaume wengine anaweza akataka kukupata wewe kwa kupitia mtoto wako, akaonyesha mapenzi makubwa kule, ukishajaa pap, kumbe alikuwa hampendi kweli, ameona kwamba udhaifu wako upo hapo, kwamba you are desperate, unahitaji mtu ambaye atakuwa na mtoto wako. Na at the end of the day akishakupata wewe, unaona kwamba wakati mwingine si kwamba alikuwa na nia hivyo. Kwa hiyo ni vizuri ukawa makini kwenye hizi harakati za kutafuta nani anafaa, usije ukajikuta ukaingia kwenye tatizo kubwa zaidi kwa sababu ya kile ambacho unajaribu kukitatua. Lakini all in all, ukipata mtu ambaye unaweza ukamwamini na mtu ni mwaminifu na akaelewa ya kwamba ana jukumu pengine la kusaidia kubuild hii haiba ya mtoto kwa namna hiyo, inaweza ikamsaidia mtoto kwa namna moja ama nyingine.
Haya, wakati unazungumza nikakumbuka ile somo lako la mwanaume anapenda kwa akili, mwanamke anapenda kwa moyo,
Kwa hisia.
kwa hisia. Kwa hiyo kwa mwanamke ambaye amelelewa na baba sasa, huyu atakuwa anapendaje?
Ya, mara nyingi sana mwanamke ambaye amelelewa na baba huwa anapata wakati mgumu sana kwenye swala zima la kuestablish mahusiano, kwa sababu akili ya, unajua ipo hivi, Irene, ili mwanamke awe mwanamke inapaswa awe very sensitive kuona vitu fulani hivi ambavyo vitamfanya ajue naingia kwenye mamlaka ya mwanaume na huyu mwanaume ni mwanaume wa namna gani. Ukiwa na akili nyingi, huwa akili zina tendency ya kupuuzia red flags. Akili zina kawaida, yani ukishaanza kutumia akili nyingi unaweza ukamwona mtu ni bogus alafu ukasema I can fix it, naweza nikamnyoosha huyu. Hiyo akili naturally ni ya wanaume. Wanaume ndo wana hiyo kusema haina shida, anapuuzia hiki, anapuuzia hiki, anasema sasa kwa chini ya mamlaka yangu nitamnyoosha. So, kwa sababu wanawake wameanza kuwa na akili nyingi, na huyu mwanamke ambaye amelelewa na baba anakuwa na akili nyingi, huwa anaweza kukutana na mwanamume ambaye yuko broken, alafu akili yake ikamwambia sio issue sana, haya mambo yanaweza yakanyosheka. Sasa atakapoingia huko ndani watakuja kugundua kwamba hiyo project sio nyepesi sana.
Kwa hiyo mara nyingi wanawake ambao wamelelewa na baba peke yao huwa wanajikuta katika wakati mgumu sana, kwa sababu anaweza akakutana na mwanaume ambaye hana direction, hajisomi, alafu akajiaminisha ya kwamba sio issue sana, naweza tukai fix. Kwa hiyo wanajikutaga wanabeba majukumu makubwa sana ya kama kuwa kiongozi wa mahusiano.
Ya kumnyoosha mtu.
Yaani wengi wenye hii haiba ya kutumia akili nyingi sana wanawake huwa unakuta yani kama yeye ndio mume ndani ya nyumba, yani design fulani, yani yuko busy na mahusiano, yani ndio anakimbizana nayo, ameweka hivi, amefanya hivi, mipango yote, yani familia. Yuko so overwhelmed kwa sababu akili yake inamdanganya kwamba anaweza kuyabeba hayo yote. Baada ya miaka 5 10 amechoka kabisa, ndio anaanza kusema hivi, nini kilitokea? Kija kwenye counseling unamwambia ulijipoteza 10 years back. Ulihisi unaweza kuwa mwanaume kwa sababu akili zako zilikudanganya, ukadhani unaweza ukafix matatizo ambayo huna uwezo wa kuyafix.
Na akiwa anafanya hivyo mwanaume huwa ana labor. Hicho ndio kitu ambacho sikielewi na sijawahi kukielewa.
Yes. Na kimsingi ya wanaume huwa wanatumia kanuni ya mto. Mto ule wa maji. Umewahi kutana mto wa maji unagombana na mwamba?
Hapana.
Unatafutaga sehemu dhaifu, unakwepea hivi.
Useme
Kwa hiyo mwanaume tulivyo ni kwamba ile energy ya kupambana huwa hatuna. Nikikuona umekuja head on na kukwepa na pita hivi. That's how we do it.
kwa nini huwa tena umekuja vizuri. Kwa nini huwa hampendi kuconfront tatizo head on? Yaani tatizo hili hapa tunafanya hivi. Huwa mnakwepa, either ukwepe au ufanye kama vile alipo.
Ipo hivi Irene, tunapokuwa na objective fulani kwenye maisha, huwa tunaangalia jambo gani nalimudu na jambo gani silimudu. Kwa mfano, kama mwanaume huwa tunaangalia, nikishagundua kuna hili jambo ambalo natumia nguvu kubwa sana kupambana nalo na siliwezi, huwa tunachofanya ni kwamba tunachukua ile nguvu ambayo ilipaswa kutumika kupambania hilo jambo, tunaielekeza kwenye mambo mengine tunayoyamudu.
Kama mwanaume. Simple start.
Simple. Na kukwepa, naendelea na mambo mengine. Sasa utashangaa niko busy na ndoto zangu, mipango yangu, mishemishe zangu. Wewe unakimbiza, mimi nakwambia mimi nishakukwepa kitambo, kwa sababu siwezi nikatumia nguvu zangu kupambana na jambo ambalo nimejiridhisha ya kwamba siliwezi.
Lakini unapokuwa unafanya huo uamuzi, amsemaji kwamba bwana
Hatusemi, huwa hatusemi. Ndio wanasema kama mtu. Kwani mtu unatoaga taarifa kwa mwamba kwamba anakukwepa? Unapita tu pembeni. Ambia mimi siwezi nikatumia nguvu zangu nyingi kupambana wakati nimeshagundua kama siliwezi. Kama jambo anahisi kwamba analiweza, anaweza akawekeza nguvu hapo. Kwa hiyo namna pekee ya kumfanya mwanaume kuendelea kukeep on kukimbizana na wewe ni kwa kumuonyesha kwamba you can fix this. Ila ukimuonyesha you can't fix this, hata kama alikukosea, yani alikuchiti na ulijua na amegundua hii kesi haiishi. Yani kila tukiliibua hili jambo kuna mlolongo wa mjadala. Unajua atakachofanya? Anafunga hilo folder. Anaendelea na mambo yake mengine. Tafasiri yake ni kwamba ameshagundua ya kwamba hili jambo siliwezi. So ngoja nifanye mambo mengine ya msingi. Ni kama anaiacha nyumba iteketee, yani kwamba hasa ngoja ibadi, ikishakuwa majivu tutakuja kukusanya majivu, but I cannot deal with it. Kimsingi hiyo kwa wanaume ni kitu ambacho ni so natural. Yaani Mungu tu alitutengenezea kwa asili kwamba wewe sikiliza, mambo kama huyawezi wewe achane nayo. Wewe wekeza nguvu kwenye yale unayoyaweza. Kwa sababu unaweza ukapambana na mtu aili ni miaka 10 mnapambania jambo moja tu, alafu mwisho wa siku hakuna matokeo. Sasa what are you trying to achieve?
finding a solution.
Find solution of what? Wakati nimekuja kugundua kwamba wewe you are hard headed. Kichwa chako ni kigumu, like you umesimamia msimamo wako fulani vya kwamba things has to go in this direction. Anaona sasa na watoto watatu hapa kupambania future yao, alafu na huyu mwanamke ambaye kila siku tuna argue over this one thing, basi ngoja nipambanie hawa watoto, huyu nadhani ataendelea kujisoti mwenyewe kwa sababu ni mtu mzima. See that? Kwa hiyo unaanza kuona anakuignore, lakini kumbe mwenzako ni kwamba ameamua kutengeneza vipaumbele vingine ambavyo ana feel kwamba huko energy yake inakuwa appreciated. Yeah.
Wow. Sukambi. Today is today.
Sasa hapo utaona ndio utagundua hatari ya mwanamke kuwa na anatumia maakili mengi ilipo.
Uliwahi kutupa dozi moja hapo ukasema yaani Sukambi mimi sielewagi filosofia na nazielewa kama sizielewi. Yaani hili swali sijawahi kuwaza kama ni yaani ulichokisema sijawahi kuona kama Ile ya kusema kwamba mwanamke akijijenga akawa vizuri alafu akamsaidia mwanaume wake apande ili wafike level fulani, wawe pamoja. Na maswali mengi yalikuja sana hapo.
Yeah.
Alafu baadaye nikaja nikatulia nikafikiria bado mbona kama ukasema mwanaume huyu atakuacha.
Bado ikawa kama hainanili, haieleweki. Basi labda nikusaidie. Ngoja nikusaidie kitu kimoja, Irene. Sisi wanaume tuko hivi. Kadiri ninavyozidi kutatua tatizo gumu mimi mwenyewe kwa nguvu zangu, yani nina jambo gumu nikilitatua linaniongezea confidence ya kulikabili tatizo lingine gumu zaidi. Umenielewa eh? Yani kila wakati ninapokuwa na issue ngumu nikaitatua, kwa mwanaume inampa kujiamini kwamba bwana, niling'oa huu msala wa kodi, bwana, kumbe mimi noma, mimi naweza kufanya kitu kikubwa zaidi. So sisi tunapata motivation kadiri tunavyozidi kutatua matatizo yetu magumu sisi wenyewe. Yani the more challenge nikitatua na kuwa motivated, nikitatua na kuwa motivated. Sasa ninyi mnakuja, sina tatizo hili, unalisolve. Unajua unachokifanya? Unanidemotivate. Yaani unaua ile ile energy ambayo ndio ninayohitaji mimi ili kwamba inipe uthubutu wa kufanya jambo lingine kubwa, unaicut kwa sababu umeingilia katikati ya mchakato na ukaona kwamba unaweza ukasolve hilo tatizo. Kinachotokea ni kwamba ghafla huyu mwanaume anaanza kunyong'onyea na kupoteza confidence kwa habari ya uwezo wake. Miaka 5 10 ijayo anakuwa kila wakati amenyoosha miguu hivi, yani hajishughulishi kwa lolote. Alafu sema huyu mwanaume yani hajigusi kabisa, yani mimi nashinda kuelewa. Kumbe wewe wakati anataka kujitutumua muscles ili kwamba aende for something bigger, ukaingia katikati ukajifanya mama huruma for good, yani kwa nia nzuri tu, ukasolve, ukamuua. Ninyi mlivyo, tukiwasaidia inawamotivate. Sisi tulivyo, ukinisaidia unanidemotivate. Kwa sababu akili yetu inakuwa inafanya kazi mara mbili zaidi katikati ya matatizo.
Kwa sasa
Ndio maana nikasema mkitatua matatizo yetu mnatuharibu. Ila hatuwezi kusema kwamba mnatuharibu kwa sababu hata wanaume wengi hawajui kwamba wanaharibikiwa. Swali la kujiuliza ni kwa nini wanaume wengi ambao wana wanawake ambao wako vizuri financially huwa hawana hamasa ya kupambana na maisha. Umewahi kujiuliza hilo swali?
kwa hiyo sasa ndo aniache kwa sababu nimefanya hivyo.
Sasa swala la kukuacha hilo ni swala linahitaji mjadala mwingine. Kuna yule ambaye kwa sababu anataka kukua kwenye wanaume wake anaweza akakuacha kwa sababu anaona ni kana kwamba unamkosesha fursa ya kuishi katika ubora wake. Kuna wale ambao anaona da, hapa nimepata mahali pa kupumulia. So unajua kila kuna wengine wanapenda kivuli. Kwa hiyo atakaa na wewe, atakaa na wewe. Ila akikaa na wewe lazima ujue tayari umesham shut down ile energy yake, si ndio? Sasa ikitokea kwamba amefika kwenye point fulani, ile energy akaipata, akaanza kufanya kitu fulani, akapata nguvu kwa kutumia energy ya hichi ulichokifanya, nini kinatokea? Confidence ya kuwa na kukuona wewe kama mke inapungua. Atakuona wewe kama shujaa, ila sio kama mke. Matokeo yake nini? Atakuwa na wewe kama anaishi naye kama boss lady. Yaani anakuwa anakaa na wewe kama mtu fulani hivi ambaye you know you are the hero. Lakini mke no. Kinachotokea ni kwamba kuna mawili, apate mtu ambaye atamuona mke pembeni au akutie kando kabisa ili kwamba kule akajimwambafai kwamba I'm the man. Sasa kule kadiri anazidi kutatua matatizo ya yule mtu, kadiri anazidi kutatua matatizo ya yule mwanamke mwingine, ndivyo anavyozidi kupata nini? Hamasa na wanaume wanafanya.
Lakini imaanisha nipendi au?
Kukupenda ni jambo lingine. Yaani unashinda usichanganye. Sisi wanaume naweza nikakupenda na nikakuacha. Yaani havina uhusiano.
Okay.
Kwa sababu sisi wanaume, wanaume wetu ni muhimu kuliko mahusiano. Do you know that?
Ndo unaniambia?
Kile kitabu cha Usijue Kuhusu Wanaume inabidi ukakisome tena. Sisi wanaume wetu ni muhimu kuliko mahusiano. Yaani mahusiano ya nikiona ya mahusiano yanaua wanaume wangu, na yaua hayo mahusiano. Kwa sababu yataniua mimi. Kwa hiyo kabla hayajaniua na yaua yenyewe.
Aya, asante sana Sukambi. Kwa leo inatosha.
Nakushukuru sana.
Asante sana Bwana SnS kwa muda wako siku ya leo kutazama kipindi hiki. Sukambi ukimleta eneo hilo tunaweza tusimalize. Sasa itabidi tumtafutie muda mwingine ili aweze kutudadavulia. Alafu na topic moja huku kutufundisha
Kitu gani?
topic ya wale watu ambao wanapata maumivu wakiwa kwenye tendo.
Okay, sexual trauma disorder.
Itabidi yes.
Oh, okay, sawa, nakumbuka ni kipolo.
Kwa sababu nimepata watu wengi DM, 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 DM.
Okay.
Kwa hiyo itabidi tuje tutaiweka hapo, lakini tutaicompliment na kitu kingine ili uje utufix kidogo kwenye hilo eneo.
All right. Yeah, sawa.
Exactly. Ili itakuwa exclusive kwa wanandoa lakini.
Ya ndoa tu. Lakini sasa tunafanyaje?
Exactly.
Tuna wanajisajili kwanza ndio wanaangalia.
Ndo hapo sielewi.
Haya.
Haya, nakushukuru sana kwa muda wako kuangalia episode hii ya Fix You with Kamrin. Deo Sukambi, unaweza ukatoa sasa social media zako watu waweze kukufuata huko na kupata mambo mengi mazuri ambayo unayafanya.
Yeah. Well, wamekuwa watu wengi wamekuwa wakiniuliza kuhusu YouTube account na nini, na mimi nimeanzisha YouTube account. Yaani nilivyoanza SnS na mimi nikahamasika baada ya kukutana na Sky. Ninapatikana kwenye YouTube pia inaitwa Deo Sukambi, lakini pia unaweza ukanipata kwenye Facebook natumia Deogratias Sukambi, kwenye Instagram natumia Sukambi Deo, TikTok natumia Deo Sukambi. Lakini pia kama ungependa kunipata mimi mwenyewe, una changamoto yoyote ya kisaikolojia na unahitaji msaada na ushauri wa kitaalamu, basi unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba 0746 10 40 34. Kwa hiyo utanipata mimi mwenyewe na then ninaweza tukaweka appointment ya kuweza kuonana na kuweza kusaidiana vizuri zaidi.
Alright. Majina yangu mimi naitwa Irene Kamugisha, mwongozaji wa kipindi hiki. Unaweza ukanifuatilia Instagram kama Irene Kamugisha underscore na TikTok natumia Irene Kamugisha. Hizi ndo social media mbili ambazo niko active sana. Social media zinatumia nguvu, kwa hiyo nimeamua niwe Instagram na TikTok.
Sana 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 sana, umefanya vyema.
Alafu huku kwingine tutakuwa tu tunakutana hivyo hivyo taratibu taratibu, lakini ukitaka kunipata zaidi ni TikTok, ni Instagram. Nakushukuru sana kwa muda wako. Make sure you comment, you like. Kama una swali unaweza ukaliweka hapo, alafu tutaona namna ya kumpata huyu jamaa ili tuweze kuweka mambo sawa.